Kidogo kuhusu katazo la matumizi ya magogo ya miti katika maduka ya nyama au mabucha. Ni kwamba katazo hili tulilifanya toka miaka mingi iliyopita, toka mwaka 2009, na kwa msisitizo zaidi tumekataza toka mwaka jana mwezi wa 10 2018, na tulitoa deadline mpaka tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka huu 2019, lakini tukaongeza tena miezi kama 8 hivi kwa kuwa watu walisema kwamba labda ni muda mfupi, lakini tukaongeza miezi 8 mpaka mwezi wa 9 tarehe 30 ambayo ilikuwa juzi, na muda huo umeisha. Katazo hili tumelitoa kwa sababu ya athari ambazo zinaonekana zinatokana na magogo haya. Kwanza inasababisha hali ya uchafu katika mabucha, kuvutia wadudu wengi ambao kwa mara nyingine tunaweza kusema wanasababisha magonjwa kwa binadamu. Tunasema kwamba gogo halisafishiki, na kutosafishika kwake ni pale ambapo damu ile inayomwagikia pale kwenye gogo, nyama inayobaki pale na mifupa inayobaki pale si rahisi kusafishika, kwa sababu kwanza gogo linakuwa na mashimo mashimo, kwa hiyo damu inaingia kule ndani na nyama inaingia huko ndani na mifupa. Kwa kulisafisha si rahisi, na mafuta yanasiriba pale juu, kwa si rahisi sana kulisafisha. Kwa uchafu wa miaka mingi, so utaona magogo mengine yana miaka hata 5. Kwa uchafu wa miaka 5 au uchafu hata mwaka mmoja au uchafu hata miezi miwili wa gogo unasababisha magonjwa mengi sana, kwa sababu bakteria wakizaliana pale na nyama ikienda pale kucharangwa, basi wale bakteria wanaingia kwenye nyama, na nyama hii isipopikwa vizuri inasababisha mtu akila inamsababishia magonjwa ya kuhara. Vile vile tunasema kwamba nyama inayocharangwa kwenye magogo inakuwa na mifupa mifupa midogo midogo mingi ambayo mtu akimeza anasababisha madhara ya kansa pamoja na appendix. Ni pale ambapo mtu akicharanga nyama hiyo mifupa inabaki kwenye nyama, na mingine mtu huyo akiipika basi inaenda kwenye mchuzi. Sasa mtu anapata usumbufu mkubwa sana wa kula hiyo nyama kwa sababu ya mifupa hiyo inachomwa kwenye fizi, lakini kwenye mchuzi vile vile anapata tabu ya kunywa mchuzi kwa sababu kuna mifupa ile mingi, na akifanikiwa kumeza ile mifupa ndio anapata appendix na mwingine kansa. Na hiyo haionekani kwa muda mfupi, inakuja kuonekana baada ya muda mrefu. Na appendix huwa haisababishwi na mifupa tu peke yake, ni pamoja na mawe mengine ambayo atakuwa amekula labda kulingana kutokana na vyakula vingine. Lakini athari nyingine ambayo tunaiona katika matumizi ya magogo ni kinyaa, kwamba lile gogo linakuwa lina uchafu wa muda mrefu sana. Sasa mtu anapoendelea kutumia lile gogo inaleta kinyaa kikubwa sana kwa mtu anayenunua pale, na hiyo husababisha kushuka kwa biashara ya nyama nchini, hasa ambapo tunaposema kwamba sisi Tanzania sio kisiwa na tunatembelewa na watu mbalimbali. Sasa kama nyama hii ambayo inaliwa katika mahoteli itacharangwa kupitia magogo haya, basi tutasababisha nyama nchini kushuka. Basi mtu atakapoona, kwa sababu wale wa wageni wanapokuja wana tabia kwenda kwenye mabucha na kupiga picha, na hizo picha wanazituma kwao. Na sasa baadaye wakija hapo watataka kula nyama ya nchi nyingine, sio nchini hapo, kwa sababu wanasema nyama ya hapo kwetu itakuwa ni chafu. Kwa hiyo sasa ili kuzuia hilo, ni vizuri basi ni watu wakacharanga au wakazalisha nyama katika mazingira ambayo ni masafi sana.